Nilipokuwa kwenye mlima wa maombi, in fact nilipokuwa naenda,
When I was in Prayer Mountain, in fact, when I was going,
ghafla Roho wa Mungu akaanza kusema na mimi
suddenly the Spirit of God began to speak to me.
somo la kufundisha watendakazi.
What to teach the workers.
Na kwa sababu nilikuwa naendeshwa na dereva, nikamwambia paki pembeni.
Because I was driven by chauffeur, I said, let's pull off on the side.
Nikaanza kuandika.
I started to write down.
Bwana akaniambia kawafundishe
The Lord said, go and teach them
kuiinua mikono ya Musa
to raise the hands of Moses
ili Mungu akupiganie vita yako.
in order for God to fight your battles.
Kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 17 kuanzia mstari wa kwanza.
At the book of Exodus chapter 17 from verse 1.
Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyoagiza, wakatua Refidimu. Hapo hapakuwa na maji watu wanywe. Angalia mstari unaofuata. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akamwambia Bwana, akawaambia, kwa nini kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Mstari wa 3. Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Mstari unaofuata. Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Maanake walikuwa wameshaamua kuchukua hata mawe wampige Musa, au ndio watu. Mstari unaofuata. Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mkononi mwako ukaende. Mstari unaofuata. Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya lile jabali katika Horebu, nao utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli. Akapaita mahali pale jina lake Masa na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, kwa sababu walimjaribu Bwana wakisema, je, Bwana yu kati yetu au sivyo? Angalia mstari unaofuata. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kile kilele na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwagiza, akapigana na Waamaleki. Na Musa na Haruni makuhani hawa na Huri wakapanda juu ya kile nini kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Kumbuka nafundisha kuinua mikono ya Musa ili Mungu akushindie vita yako.
Remember, I teach you raising up the hands of Moses so that God can fight your battles.
Yaani Musa alikuwa akiinua mikono namna hii,
When Moses held up his hands like this, Israel prevailed.
Israeli wanashinda. Musa akishusha mikono,
When Moses lowered his hands,
Waamaleki wanashinda.
the Amalekites prevailed.
Unaweza ukaona hiyo vita ilivyokuwa ya hatari, kwa sababu maana yake ni kwamba vita ilikuwa haipigani na Waamaleki, ilikuwa inapigana kwenye mikono ya Musa.
You can see how dangerous the battle. That means the battle was fought not the hands of Amalekites, but the hands of Moses.
Am I communicating with people here?
Je, tunawasiliana hapa?
Naomba nikuambie neno gumu leo. Hiyo vita unaopambana nayo huko nyumbani kwako haipigani na nyumbani kwako, haipigani na ofisi yako, iko kwenye mikono ya kuhani wako.
Let me tell you, the battle you're fighting at home, in marriage, or wherever, is not in your hands, but in the hands of your pastor.
Hivyo unavyopambana navyo ofisini, unavyopambana navyo kila mahali, haipo mahali pengine, ipo kwenye mikono ya kuhani wako.
What you are fighting with in the office elsewhere is nowhere else, but in the hands of the Lord.
If you mess up in supporting your priest's hands, you have already failed your war. Hiyo vita ulionayo
That battle you are having in the office, at your home,
ofisini, nyumbani kwako, kwenye ndoa yako, haipo kwenye mikono yako,
in your marriage, is not in your hands. It is in the hands of your priest.
iko kwenye mikono ya kuhani wako. Kibinadamu wanaopigana ni Yoshua, hello, na watu wengine
In human nature, those who are fighting are Joshua and other people around.
kiroho.
But spiritually,
vita ipo kwenye mikono ya Musa.
the battles are in the hands of Moses.
Musa akiinua mikono
When Moses held up his hands, they prevailed.
wanashinda. Musa akishusha mikono wanashindwa.
When Moses lowered his hands, they failed.
One among of the greatest things I want you to know today,
Moja ya vitu vikubwa nataka ufahamu siku ya leo, ile vita unayopigana nayo haipo nyumbani kwako, haipo katika familia yako, haipo katika afya yako.
that battle you are fighting with is not in your home, is not in your family. Listen, is not in your health. That battle is in your priest's hands.
Hiyo vita ipo katika mikono ya kuhani wako.
Na ndio maana shetani akikutafuta
And that's why when Satan seeks you,
anatafuta mikono inayokubaka.
is looking for the hands that are backing you up.
Kwa hiyo wana wa Israeli wakagundua ushindi wetu ni kuhani wetu.
So Israelites came to know that their victory was.
Mwambie jirani yako ushindi wako ni kuhani wako.
Tell your neighbor, your victory is your priest.
Sijui kama unajua kwenye dunia ya sasa huwezi kuwa yeyote kama huna kuhani.
I think you know, in this world,
Awe wa giza au awe wa Mungu. You will never be. You may try, you may run, you can do 1, 2, 3, 4, 5. There is a limitation because there are laws that are governing this world.
nafikiri unajua katika dunia hii huwezi kuwa mtu yeyote bila kuwa na kuhani. Kuna sheria ambazo zinatawala maisha duniani hapa.
There are laws that govern in this world.
Kuna sheria ambayo inatawala ulimwengu huu.
Bidii yako itakufikisha kwenye lengo la mafanikio, lakini haitakuingiza.
Your degree will take you to the gate of success, but won't enter you.
Bidii, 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 bidii.
Your effort will take you the gate.
Kuingia kwenye mafanikio unahitaji mtu. You need a spiritual man.
But entering there, you need a person. Inapaswa kuwa na mtu wa kiroho.
Si kila mtu anaelewa ya kwamba
Not everyone knows that.
ushindi wa vita zao zipo katika mikono ya makuhani wao.
A victory of their wars is in the hands of their priests.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
But the hands of Moses became heavy.
Ni kwa sababu ya muda ningekuonyesha why hands was heavy. It's not because he was remember, ni hapo nyuma tu amemkosesha.
Ni kwa sababu tu ya muda ningekuambia kwa sababu gani ilikuwa hivyo.
It was in Rephidim that Moses make a big error. Is it true?
Yes.
Kama ambavyo niliwahi kukuambia, zawadi pekee utaifanya kwenye hii huduma sio kumharibu mtu. Kadhalika zawadi pekee utaifanya kwenye hii huduma sio kumharibu kuhani.
As I told you before, the only reward you can give this ministry not to destroy someone. In the same way, the only reward not destroy the priest.
You make a priest frustrating every time concerning your life.
Unamfanya kuhani anachanganyikiwa wakati wote kwa sababu ya maisha yako.
Akikuwaza hawazi mema, anawaza kisumbufu cha mwisho.
When the priest think about you, he think about you as a pain in the neck.
Anawaza mtu ambaye anaharibu, yani always is tension concerning you.
Mara zote is frustrated because of kwa sababu yako wewe.
Moja ya alama ambayo shetani hutuma maajenti ndani ya kanisa, hutuma watu wa kuharibu watumishi wa Mungu, kuwapandia hasira, kuwapandia mioyo kuharibika, kuwapandia, kuwakwaza, kuwafanyeje. Yule mtu ni jana tu nilikuwa naombea wanakwaya hapa.
One of the tools the enemy uses is to plant people who will always find the priests in their ministry. Yesterday I was praying for the choir people here.
Ni jana tu.
It's only yesterday.
Alafu nikaona kwenye ulimwengu wa roho maajenti ambao wameingia kwenye kwaya,
And I showed the spiritual realm. The agents who penetrated in the choir.
lengo la wale maajenti ni nini?
What was their aim?
Kuwakwaza viongozi wa kwaya.
It's only to offend leaders of the choir.
Tunataka waache kuimba, tunataka tuiharibu hiyo kwaya.
We want them to stop singing. We want to destroy this choir.
Kwa hiyo tufanyeje?
So what do we do?
Tutume watu ambao watawakwaza na kuwaharibu nini? Mioyo yao.
We send people who will offend them and also distract their hearts.
Kwa unashangaa mtu anaingia kwenye kwaya,
So you see someone getting in the choir,
lakini kila anachokifanya ana lengo la kumkwaza kiongozi.
but everything they do, they have the aim of offending the leader.
Ukiona mtu wa namna hiyo hata katikati ya wachungaji, jua ya kwamba huyo ni agent wa kuzimu.
When you see a person like this, even among the pastors, no, that is the agents from hell.
Ametumwa autafute moyo wa kuhani.
Is sent to seek the heart of the priest.
Ametumwa uharibu moyo wa kuhani.
Is sent to destroy the heart of the priest.
Ndio maana wachungaji wengi wakajikuta wana uchungu. Wakikuwa na uchungu tu, zile huduma zinaharibika.
And that's why many pastors have suffered pains, bitterness, and when they have had their ministry destroyed.
Mchungaji anakaa anatembea na mtu namna hii, anasikia vibaya. Yule mtu ni kama anamharibu, anaharibu ufahamu wake, anafanya hivi, anaharibu, anaharibu, anaharibu mpaka watu wanashoza, kwa nini anamharibu hivi? Ni agent wa kuzimu, ametumwa amharibu kuhani ili aliharibu kanisa.
A priest is having somebody around, but that person is always causing pain in the neck. Why? Is an agent sent to destroy the church.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi afadhali walipata ufunuo. Sema afadhali
Better they got revelation with his hand were heavy
kuliko tumwache tu kabisa, wakapata ufunuo.
than just leaving him with the hands were heavy.
Basi wakatoa jiwe
So they took a stone
wakaliweka chini,
and they placed under him and they sat on it.
akalikalia. Haruni na Huri wakaitengemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika
And Aaron and Hur supported his hands, one on one side, another on the other side. And his hands were now steady until the going down of the sun.
hata jua lilipokuchwa. Hatuachii mikono ya kuhani mpaka tumeuona ushindi.
We don't let go the hands of the priest until we have victory.
Until we see the victory. It doesn't matter how long will it take, but we'll never leave his hands until we see a victory.
Haijalishi inachukua muda gani, lakini hatutaachia mpaka tuone ushindi.
Wakachukua mawe akakaa, wakategemeza Haruni na Huri wakategemeza ile mikono
So they took stones, he sat on it. So they supported his hands until
mpaka jioni.
in the evening.
Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
So Joshua defeated Amalek and his people with the edge of the sword.
Sasa unisikilize.
Now listen.
Mungu kukuchagua wewe kuwa msaidizi wa maono haya,
God choosing you to become the helper of this vision.
amekuchagua kuwa miongoni mwa watu wa kuitengemeza mikono ya kuhani ili kuwe na ushindi katika kanisa. Kwa hiyo ukilegea wewe,
So, when you are weak,
ushindi unakosekana.
the victory is not there.
Ukiona mapepo yanafunguliwa hapa,
When you see demons being cast out here, genies have been casting out, diseases are releasing people.
majini yanatoka wapi, magonjwa yanaachia wapi, ni kwa sababu kuna watu waliochaguliwa kuitegemeza mikono ya kuhani. They must do so.
It is because there are people who are selected, chosen to support the hands of the priest.
Na wafanye bila kuchoka,
Lazima wafanye. They have to do that without getting tired.
wafanye bila kujihurumia,
They have to do that without having pity on themselves.
wafanye kwa sababu wanajua kuitegemeza mikono ya kuhani
Because they know supporting the hands of the priests,
ndio ushindi katika vita zao.
it is the victory in their battles.
Ukilegea kwenye utumishi wako, umeshashindwa vita yako mwenyewe.
If you are weak in your ministry, you have failed your personal war.
Bwana akaniambia, waambie watu wangu, utumishi wanaofanya kwenye madhabahu yangu
The Lord told me, tell my people, the ministry they are doing in my altar,
ni tafsiri ya kutegemeza mikono ya kuhani,
that means supporting the hands of the priest.
na kwa sababu hiyo ni tafsiri ya ushindi wa vita zao wenyewe.
And because of that, that interprets the victory of their personal wars.
Kijana mmoja alitoa ushuhuda jana,
One young man gave a testimony yesterday.
nafikiri ni jana au jana, wakati naombea wanakwaya.
I think yesterday when I was praying the choir people here, he said
Anasema yeye alikuwa anakuja kwenye ibada
he used to come to services just to sing in the choir.
ili kuimba kwaya tu. Yaani anakuja hapa,
That means he used to come here when the choir has sung.
kwaya ikishaimba, akija akarukaruka hapa, anakusanya vitu vyake anaondoka.
So he comes here, jump up and down. After that, take his things and leave.
Na akafanya hivyo kama miezi.
He did that for some months.
Akasema hivi, wakati anaendelea hivyo,
He said this. When he continued like that,
akashangaa uchumi wake ukaharibika,
he was surprised. He went bankrupt.
fedha zake zikapotea, uchumi wake ukaanza kupita mahali pagumu.
His money got lost. His finances passed through hardships.
Akawa anashindwa kuelewa shida ni nini.
He could not understand what's the problem.
Lakini kama kuimba naimba, lakini kwa nini sina hela?
If singing, he was singing. But I am broke.
Akaota ndoto.
He had a dream.
Kama ilivyo kawaida, amekuja kanisani.
As it is usual, he has in the church, he has been in the church.
Hivi mnanisikiza au mnasinzia?
You hear me?
Akaja kanisani,
He came to the church.
akawa anangojea ule muda wa kuimba ili aondoke.
He was waiting for the time to sing and go out.
Siku hiyo sikuita watu wa kuimba.
That day, I had not called people to come to sing.
Kwa hiyo akasema leo naona hatuimbi.
So he said, today I see we are not singing.
Kwenye maono anaona.
He sees in the vision.
Akasema ngoja nitoke zangu nje.
He said, let me go out.
Kwa akatoka nje huko anaangalia angalia.
So he went out, strolling around.
Wakati ametoka nje akashangaa, nimetangaza wanakwaya waje waimbe.
When he went out, he was surprised, announced the choir people to come and sing.
Kwa wanakwaya wakawa wamekuja wanaendelea kuimba.
So they came and continued to sing.
Yeye yuko nje anataka kuingia, hawezi kuingia.
He was outside. He wanted to come in. He could not come in.
Ameshindwa kuingia.
He could not come in.
Lakini anasikia kwaya inavyoimba vizuri huku ndani.
But you heard the way the choir was singing beautifully inside it.
Kwa hiyo wakati yuko nje anajisikia vibaya, akasema anyway, Hata kama wanaimba huko ndani, ngoja sisi tuimbe. Anasema akaona na wenzake wanaomuunga mkono na wenyewe wanasema ngoja tuimbe huku ndani, nje tunaimbia huku huku nje.
So when he was feeling bad outside, he said, let me start singing outside.
Anasema wakaanza kuimba huko nje.
And others joined him, they started singing outside.
Anasema wakati wanaimba wakashangaa, hawajui tena wanachoimba, wameimba vitu vichafu, hawaelewi ndimi wanazoimba. Kwa hiyo wakashindwa kuimba, ikabidi wanyamaze.
He said when they were singing outside, they couldn't understand what they were singing.
Anasema wakati anaendelea kwenye yale maono, wanakwaya wakatoka, sasa ibada imeisha, wao wako nje, hawakuweza kuingia.
He says, when he continued that vision, now the choir, they were outside, they could not come in, the choir people were out.
Kila mwanakwaya anayetoka anamuonyesha, anasema angalia baba amenisainia cheki ya milioni 30.
And so when the others came out, they showed him, see, have this check, this check.
Angalia baba amenisainia cheki ya milioni 15. Angalia baba amenisainia. Yeye anasema wakati anawasikiliza, anasema nikawa nataka najisikia vibaya ndani, lakini nje najionyesha anacheka. Lakini naye anacheka, anashangaa.
And he said he felt bad inside, but he was smiling outside.
Alafu akasikia sauti inamwambia,
And the voice told him,
umekuwa maskini
you have become poor
kwa sababu humtumikii Mungu kwa uaminifu,
because you don't serve God faithfully,
kwa sababu humsikilizi mtumishi wake.
because don't listen to my servant.
Akashtuka kwenye ile ndoto.
So he woke up from that dream.
Neno aliloniambia yule kijana la ajabu sana.
The word told me that man, very strange.
Na vitu tulikuwa na wanakwaya hapa.
I was in the choir boy.
Akasema hivi, tumesikia neno mazoea
He said, we have heard the word familiarity
mpaka tumelizoea hilo neno mazoea.
until we are familiar with the word familiarity.
Yaani tunakuambia usizoee mpaka umezoea neno usizoee.
We tell you don't be familiar until you get used to the word of familiar.
Kwa katika kiwango ambacho tukikwambia una roho ya mazoea,
To the extent tell you that the spirit of familiarity,
uelewi tena kama hayo ndio mazoea.
you don't understand that is actually familiarity.
Anasema mimi sikujua kwamba tayari nimemezwa na roho ya mazoea.
He said, I never knew I was already swallowed by the spirit of familiarity.
Kwa sababu kila ulipokuwa unakemea roho ya mazoea, mimi nilikuwa naona mbona mazoea sina. Yaani kumbe amezoea hadi neno mazoea yenyewe.
Because every time, he said, because every time you rebuked the spirit of familiarity, I saw nothing, not knowing he was used to that familiarity.
Anasema akaamua kuingia kwenye toba,
He said he decided to get into repentance, to seek God.
kumtafuta Mungu kwenye toba ya kweli.
In real, in genuine repentance.
Baada ya hapo akaenda kufanya kazi zake, akaona uchumi wake umerudi.
At that time he went to work. He saw his finances coming back.
Nachotaka nikwambie ni nini?
What I want to tell you is, your battle is in the hands of your priest.
Vita yako ipo kwenye mikono ya kuhani wako. Wewe uliyepewa nafasi ya kuitengemeza mikono ya kikuhani,
You who is given chance to support the hands of the priest.
ukizembea katika utumishi wako,
If you are lazy in your ministry,
umezembea kwenye vita yako.
you are lazy in your battle.
Unanielewa?
Do you understand me?
Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Kumbe tukilegea katika utumishi wetu
So, if we are weak in your ministry,
tunashindwa vita zetu wenyewe.
we fail our own wars.
Mungu nisaidie watu.
God help me this people to understand.
Usipoifanya ile kazi pale Moshi kwa uaminifu ukatoa matunda,
If you don't do that work at Moshi, when Moshe give us the fruits, you have failed your personal war
umeshashindwa vita yako, maana umemkwamisha kuhani wako.
because you have hindered your priests.
Evangelist anasema nini?
What does the evangelist say?
Musa alikuwa ameitwa na Mungu,
Moses was called by God,
lakini ilimlazimu Mungu amnyanyulie watu ambao atakapochoka watainua nini? Mikono yake.
but it demanded God to raise people to support him.
Na sio hivyo tu, watu watakaosimama pamoja naye kwa ajili ya ile kazi.
It took God to raise people to stand for him for that mission.
Sasa nisikilize, Musa akikosa wa kumuinua mikono
Now listen. Moses, if Moses meets someone to raise his hands, they must fail.
lazima watapigwa. Ndio maana niko makini sana na watendakazi.
That's why I'm very careful with workers.
Kanisa sio watu wanaokuja Jumapili.
The church is not about people who come on Sunday.
Kanisa ni watendakazi.
The church is workers.
Kama watendakazi wanajisukuma sukuma,
If workers are lagging behind,
wanajibembeleza bembeleza,
if they are being pushed,
there is no church there. Ofisi ni wafanyakazi, sio wanaohudumiwa.
the office is workers, not those who are being served.
Ni sawa si sawa?
Is that correct or not?
Pale NSSF watu wakija, kama hujavaa t-shirt hii ukakaa ofisini, wana matokeo.
There,
So utagundua ofisi ya NSSF ni nyinyi watendakazi.
you'll come to know that your office,
Ubora unaoonekana sio kwa sababu ya watu wanaokuja, ubora unaonekana kwa sababu ya wanaofanya kazi.
the quality of work is seen by people who are working, not those who are coming.
Kwa hiyo ukiniona niko mkali na watendakazi hadi na viboko, usikasirike.
So when you see me harsh with workers until I flog them, don't get mad.
Kwa sababu watenda kazi ndio kazi yenyewe.
Because workers are the work itself.
Kama hakuna watenda kazi, hakuna kazi itakayofanyika.
If no workers, no work shall be done.
Ukitaka kufanya kazi, lazima uwe na mfanyakazi.
If you want to work, you must have a worker.
Lazima uwe mtu wa kazi.
There must be a person with the work.
Angalia kwaya inavyofanya kazi.
Just see the way the choir is working.
Ukiona kazi wanakwaya wanafanya hapa, wanainua mikono ya kuhani.
When you see they are working here, they raise the hands of the priests.
Wanaimba.
They sing.
Apandacho mtu ndicho atachovuna. Apandacho mtu ndicho atachovuna. Mara Bwana mimi nitaenda. Wanainua mikono ya kuhani, wakiambiwa nenda, wanaondoka, wanaenda, wanainua mikono ya kuhani.
They are supporting the hands of the priests. When they to go, they go.
Ukiona wachungaji kwenye zoni wanahubiri, wanafundisha, wanatia watu moyo, wanawafundisha, wanawasimamia, wanawaleta kanisani, wanawasimamia, wanainua mikono ya kuhani.
When you see pastors working in zones, delivering people, praying for them and everything, they are raising the hands of the priests.
Ukiona wanakwaya, wana maashers wamevaa maprotoko, watu wanaanguka.
When you see the ushers, the protocol, people falling down.
Wanawabeba, wanawaleta mbele, wameinua mikono ya kuhani.
They carry them, bring them to the altar, they raise the hand of the priest.
Kila unapofanya huduma,
And wherever you are doing the ministry, you are supporting the hands of your priest.
unainua mikono ya kuhani wako. Na kwa sababu hiyo, una provoke ushindi wako mwenyewe.
And because of that,
You are provoking your own victory.
unaamsha your own victory. You are raising your own victory.
Unajikuta unashinda ofisini.
You find yourself having victory in the office.
Na ndio maana Biblia inasema amelaaniwa aifanyaye kazi ya Mungu kwa mikono milegevu.
As the Bible says, cursed is he who performed the work of God with weak hands.
Kuna ushindi unaanza kuona.
There is a victory you begin to see.
Unaanza kuona kwenye ndoa yako.
To see in your marriage.
Unaanza kuona kwenye huduma yako.
A victory in your ministry.
Kwa kadri unavyosimama kwa uaminifu kwenye nafasi yako, maana yake unaiinua mikono ya kuhani wako.
The more you stand faithful in your ministry, it means you are supporting the hands of your priest.
Na kwa sababu hiyo unashinda vita ya Waamaleki.
And because of that, you are winning the war of the Amalekites.
Waamaleki ni nani?
Who are the Amalekites?
Waamaleki ni wapinga Kristo.
These are Antichrist.
Waamaleki ni nani?
Who are these?
Waamaleki ni hii mifumo ya Kibabiloni unaopambana nayo.
These are Babylonic system we are fighting against.
Ndio maana Yesu anasema nitakuwa na vita na Waamaleki hata milele.
God says they shall have the war of the Amalekites to the end.
I have to tell you, the Amalek war is a priesthood war.
Lazima nikwambie, vita vya Amaleki ni vita dhidi ya ukuhani.
Ni vita za kikuhani.
Ni vita vya kikuhani.
It's not a human being war.
Sio vita vya mtu.
Kuna watu wako hapa wana shuhuda.
Some people are here have testimonies.
Walimuona Mungu akibadilisha maisha yao.
They saw God transforming their lives.
Wakapewa pesa, wakapewa nini, wakaanza kunawiri. Naomba nikukumbushe, ni kwa sababu umeinua mikono ya kuhani wako.
They started to be nourished. I want to remind you, it's because you raised the hands of your priest.
Listen to me.
Sikiliza.
If you miss that principle,
Kama ukikosa kanuni hii,
you will provoke your war to be strange.
utaamsha vita yako ikawa ni ajabu.
A strange war.
Vita ya ajabu ajabu.
So it is a reciprocal. Papa. Mwambie jirani yako usikae ukamwangalia Daniel huko kama kamalaika kapya.
I don't see there look at Daniel like a new angel.
Kwamba uhitaji kufanya chochote.
That you have to do nothing.
Wewe unakuja tu unataka neno la unabii.
You just come here, want a prophetic word.
Say a word, man of God.
Tamka neno mtumishi wa Mungu.
Alafu uinue mikono yake.
And you don't raise his hands.
It's a reciprocal. Kuna saa watu wanajikuta wanashambuliwa, wanasikia ushambulizi kwenye familia zao, ushambulizi kwenye huduma zao, kumbe hawajajua wamefeli kuinua mikono ya makuhani wao.
Some people find battles in their ministries, battles in their families, not knowing they have failed to raise the hands of their priests.
Tulikuwa mlimani.
We were in the prayer mountain.
Apostle ameoa.
Apostle has married.
Ana mtoto mwaka mzima.
He has no child for 1 year.
Ameshaanza kuchanganyikiwa.
He started to get frustrated.
Kila nikimwangalia naona mbona kama hahubiri inavyotakiwa.
Every time I look at him, like he's not preaching properly.
Kumbe anawaza hamna mtoto.
Not knowing, he think about not having a child.
Nikamuita.
I called him.
Nikamwambia mimi si kuhani wako eh.
I said, I'm a priest, that's all.
Mke wako anaenda kupata mimba.
I said, your wife is going to conceive.
Alafu mlete hapa mke wako. Nikamwambia wewe, hebu futa mawazo ya kwamba umechelewa kuzaa.
And bring here your wife. Wipe out the idea you shall not have a child.
Mimi ndo kuhani wako. Huyu mume wako anafanya kazi kila siku madhabahuni.
I am your priest. Your husband is working every time on the altar.
Kuanzia leo wewe ni mjamzito.
From today you are expecting in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Baada ya miezi michache yule dada akaanza kutapika.
After a few months, she started to vomit.
Listen.
Sikiliza.
Ika apply hivyo hivyo kwa Pastor Japhet.
The same applied to Pastor Japhet.
Akaoa.
He married.
Mtoto naye akachelewa.
Also, the baby came late.
Nikamwangalia naona mbona kama ana furaha kama jana na juzi.
I looked at him like he's not happy like yesterday.
Nikamwambia shida ni nini?
I said, what's the problem?
Nikamwambia wewe naona una tatizo la mtoto.
I said, I see you have that desire of the child.
Mimi si kuhani wako.
Am I not your priest?
Si unanitumikia hapa kila siku.
You are serving here every day.
Unafua hadi na nguo.
You even wash my clothes.
Unafanya kila kitu.
You are doing everything.
Umekuwa unainua mikono yangu.
You have been supporting my hands.
Hiyo kesi imeisha.
You can have it.
Ndani ya wiki 3 mke wake naye akaanza kutema mate.
Within 3 weeks, she started now spat. She started spatting then.
Naonyesha nini?
What am I showing here?
Ukiinua mikono ya kuhani wako
If you support the hands of your priest,
umeishinda vita yako.
you have overcame your war.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Mwambie jirani yako, ukiinua mikono ya kuhani wako
Tell your neighbor, if you support the hands of your priest, you have won your battle.
umeshinda vita yako. Mwambie ukizembea hiyo vita itakukata kichwa.
If you are lazy, that war will behead you.
Kwa hiyo kumbe ushindi wa kanisa
So the victory of the church
umefichwa kwa watendakazi.
is hidden in the workers.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Amen.
Ushindi wa kanisa umefichwa kwa wale waliomzunguka mchungaji kuyasimamia yale maono,
The victory of the church is hidden to people who surround the pastor and standing for the vision.
wakiwa waigizaji, wakiwa wanafiki wanafiki, wakiwa ni watu ambao wako tayari kushika mikono, na ile kazi inakufa.
If they are pretending, if they are hypocrites, if they are ready to raise their hands to the priest, and that work dies.
Ndicho shetani huwa anafanyaga.
That's what Satan does.
Anamwacha mchungaji ana upako.
He leaves the priest with anointing.
Anamwambia wewe baki na upako wako. Endelea ku moja ya kitu eneo Mungu aliniambia, usidharau eneo la watendakazi. Haijalishi utafika wapi, fundisha watendakazi.
God told me, don't despise the area of the workers. Teach them no matter what.
Uimara wa kanisa sio upako na uwezo wa mchungaji.
The strength of the church is not by anointing of the priest.
Uimara wa kanisa ni waliomzunguka. The people who have surround the pastor.
The strength of the church are the people around him.
Ndio maana saa zingine lazima uwe na wivu na watu wanaomzunguka mchungaji wako.
And sometimes you should have envy of the people surrounding.
Ukimuona mtu wa hatari usinyamaze.
When you see a dangerous person, don't be quiet.
Ukasema haina shida, baba yeye anaonyeshwa na Mungu. Kama kuna kitu unafahamu, sio unamuona hata mchungaji kiongozi, mwambie hiki kitu mimi sijaona kama mchungaji, hebu tumia hekima. Tumia nini? Tumia hekima.
So if you see strange, strange things happening, don't just keep quiet. Even
Nafahamu huduma ambazo shetani aliziharibu kwa kuwaletea watu wasio sahihi.
I know ministry that Satan destroyed by bringing wrong people.
Kopi ya Huri, kopi ya Haruni,
The copy of Aaron,
wanamzunguka kuhani,
Nakala Aruni, they are surrounding the priests.
lakini sio kwa nia ya kumsaidia,
But they are not to support him.
kwa nia ya kumzamisha afe.
With the aim of drowning him to die.
Kuna wengine wanajua
Some people here know
adui amepasua makanisa yao, ndo maana wakakimbilia hapa.
the enemy has fractured their churches. That's why they've run to this church.
Adui ameharibu makanisa yao, ndo maana wakaja hapa.
The enemy destroyed their churches. That's why they came here.
Je, unataka na hapa paharibike?
Do you want to here to be destroyed the same?
Pasipokuwepo na Huri
If there shall be no Hur,
na pasipokuwepo na Haruni wa kuitengemeza mikono ya Musa,
if there shall be no Aaron to support the hands of Moses, that battle is impossible.
vita hiyo imeshindikana, haiwezekani tena. Ushindi wa vita ofisini kwako
The victory of the war in your office
unategemeana na uwezo wako wa kuinyanyua mikono ya kuhani wako.
is dependent on your ability to support the hands of your priest.
Ushindi wa vita ya masomo ya watoto wako,
The victory of the war of the studies of your children, not only for you, not only you, not only you, and the whole church.
na sio wewe tu, sio wewe tu, sio wewe tu, na kanisa zima ambao hawajapata nafasi ya kuwa viongozi kama wewe, kuwa mchungaji kama wewe, unategemeana na ufahamu ulionao na uwezo ulionao wa kutengemeza mikono ya kuhani wako.
Those who not being a leader like you, being a priest like you, is dependent on your understanding and your ability of supporting the hands of your priests.
Ukilegea, ukichoka, ukikata tamaa, ukiacha, moja kwa moja nini kinachofuata?
If you are weak, if you are tired, if you give up, if you leave it, straight away, automatically what next?
Unapigwa wewe, unapigwa na watoto wako.
You are under attack. You are attacked and your children have been attacked.
Hii ndio ilitesa wazee wetu hapa.
This is what tortured our elders here.
There are two things Mungu aliniambia wakati naanza kanisa.
Kuna vitu viwili ambavyo Mungu aliniambia when I started the church.
Watu wote ambao umewahi kusikia wana majina wakatingisha wakatembea na neema ya Mungu.
All the people who heard had names.
Cha kwanza, walitembea na upako
They had the grace of God. One, they had anointing.
bila agano na Mungu.
They moved with anointing without covenant with God.
Let me give you a secret.
Ngoja nitoe siri.
The covenant is a spiritual insurance.
Agano ni insurance ya kiroho.
Hawajasikia nilichosema. Covenant with God is a spiritual insurance.
Agano na Mungu ni insurance ya kiroho.
Tumia Kiswahili wewe. Wewe mzee vipi?
Ni bima ya kiroho.
Bima maana yake ni nini? Ukishindwa, ukifeli, ukiwa kwenye maafa, unasaidiwa.
What the meaning of insurance? If you fail, if you're in calamity, you are helped.
When our humanity fails is where the covenant stands for us.
Wakati binadamu wote unapoishi, unaposhindwa, ndipo agano linafanya kazi.
So, covenant.
Hivyo agano,
Hello, can I see you people? Zoom people, are you there? Punga mkono namna.
naomba niwaone.
Covenant are spiritual insurance.
Hivyo agano ni bima ya kiroho.
That's the one thing the Lord said to me.
Hilo jambo la kwanza Mungu aliniambia.
Kwa wazee walinyanyuka hapa wakainua viwete, vipofu, viziwi, wana upako na neema.
So people of all the race here, the anointing with the grace, they rose cripples.
Naongelea wengine mmetoka huko mkaja na hapa.
I told some people, you came from there all the way to this place.
Lakini hawakuweza kumbana Mungu kwenye eneo ya maagano. Mungu aliponifundisha,
But they could not corner God in the area of covenant. When God taught me,
I ran to the secret. Yesterday you saw we had another one covenant. That we have 13 covenant right now.
jana niwape siri kwamba jana pia tulikuwa na agano lingine.
13 back.
Sasa tuna maagano 13.
And not only that, he said to me, he says, you see, son,
Sio hivyo tu, Mungu akasema, angalia mwanangu, nakupa neema.
I have give you grace. I have give you.
Nimekupa.
Nimekupa neema. Katika kiwango ambacho take a human being, remove the old blood, a man can still survive. That's the dimension of grace you carry.
Nimekupa neema ya namna hii. Chukua binadamu, mtoe damu yote, lakini akaendelea kuishi. Ndiyo hiyo agano nimekupatia.
Kwa hiyo wakati unafikiria ndio mwisho wa Daniel, tarajia kumuona ameinuka tena.
So when
Just expect to see him.
you think that's the end of Daniel, expecting him to rise again.
Wakati ukifikiria umeshamvunja vunja vipande vipande, he can never rise again. You just know you are talking with a man with a grace.
When you think,
Take a man without a blood is still standing.
unapofikiri kwamba umeshamvunja vunja kabisa na kumharibu, ufahamu kwamba umemchukua mtu ambaye unatoa damu yake lakini bado anaendelea kuishi.
Another thing the Lord said to me, they failed to create what?
Jambo la pili Mungu aliniambia,
Covenant. Covenants are spiritual insurance.
walishindwa kutengeneza maagano kwa sababu maagano ni bima za kiroho.
Bima, bima, mama bima. Ile nyumba yako umejengea gorofa ina bima.
That your house with insurance, that have insurance.
Kaikatie bima. Ni kweli Yesu anatulinda.
Surely Jesus protects us.
Angalia watu wanacheka cheka.
People are laughing
Kwa sababu kuna saa Mungu anaweza akaipima imani yako.
because there is a time
Yaani imani ikapimwa.
God can test your faith. Your faith can be tested.
Na Yesu bado ni Bwana.
And Jesus is the Lord.
Sijui utamhukumu nani, utamlilia nani.
I don't know who will you judge when that happens.
Unajua ni sisi wa Tanzania peke yake hatuelewi umuhimu wa bima.
It's only Tanzanians who does not know the importance of insurance.
Wasi wakafikiri mimi ni wakala, hebu ngoja niachane na mambo ya bima mimi.
I'm not the agent, I'm not the insurance broker anyway.
Unajua watu wakafikiri nimefungua kampuni ya bima, insurance company. No, no, no.
People might think I'm a...
I'm trying to open up to you that it's only Tanzania they don't know the importance of insurance.
Nataka nikuambie kwamba ni Watanzania ambao hawajui umuhimu wa bima.
But you go to America everywhere, you can never. Kwanza kuna vitu utaka upate, kuna assistance utapata mpaka unaonyesha bima.
Lakini in other places in America, there are things can do without having the insurance.
Ni juzi tu nilikuwa tuko ubalozi wa Italy juzi. Tumeenda Italy.
A few days back, when the embassy of Italy,
Nilipofika kule ndani nimebeba document.
when I went there, I took my documents.
Maana mwezi huu ni wa nne wangapi?
Because in March
Watatu. Tarehe 10 na, kuanzia tarehe 15
from 14th
mpaka mwezi wa 4 tutakuwa na safari ya Italy, Uturuki na wapi tena?
until April, we have the trip to Italy.
Na Ugiriki. Sasa nilipoingia kule kwenye ule ubalozi wakaniambia hivi, hongera.
So when I got in the embassy, they told me this: congratulations.
Wakakagua dokumenti zangu, wakaniuliza una bima ya safari, si ndio inaitwa hivyo?
They took all the documents. They asked, do you have the travel insurance?
Yaani uendi kwao, mpaka uwe na bima hata ya safari.
You can't go their places until you have travel insurance.
Na ile document nilikuwa nayo nikamwambia hii hapa, wakasema sema okay, okay, okay.
I had the document. They said, yes, I had the document.
Ulichofanikiwa ni bima ya afya tu,
So what you are having is only the health insurance.
na yenyewe unapambana mno.
And even that, you are struggling.
Bima ya gari yenyewe umekata bima ndogo,
That one of car insurance also a third party.
likiungua sasa hivi
If it burns right now, then it's over.
imekula kwako. Wanasema sisi hatuungui, tunalindwa kwa damu ya Yesu. Nikukumbushe, kuna saa imani huwa zinapimwa.
You say,
Yaani kuna saa Mungu anaruhusu imani yako ipimwe.
there are times God allows your faith to be tested.
Unajua walokole bana.
You know, born again people,
Unajua moja kitu nimegundua ni nini? Ngoja nikwambie, nataka nikwambie nilichogundua.
what I've discovered is, I've discovered that
Nimegundua ya kwamba wengi tuna imani za hisia, sio imani za uhalisia.
many of us have emotional faith, but not the real faith.
Mwambie jirani yako kuna tofauti ya imani ya hisia.
Tell your neighbor, there's a difference between emotional faith
Mwambie na imani ya uhalisia.
and
Mwambie wewe una imani ipi?
now which faith do you have?
Nitajueje kwamba nina imani ya hisia
How do I know if I have emotional faith?
kama kila kitu Mungu anachonipa ni ndio?
If everything God gives me to me is yes.
Kwa nini unampenda Yesu?
So truly you love Jesus.
Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda makuu moyoni mwangu. Ndio unampenda Yesu kwa sababu
So you love Jesus because of that. You celebrate.
Yesu amekufanyia baya
But when Jesus is doing something bad to you, but do you think he has nothing to do to you?
au unafikiri ana? Kuna saa anaruhusugi na mabaya.
There are times Jesus would allow bad things to happen.
Kuna mahali fulani anasema naudhia pia, yani anakuruhusu upite kwenye udhia,
There are points also he allows that you pass through problems.
alafu atakucheki kama bado una imani.
And then he will allow you to go through tribulation.
Niliwafundisha juzi nikawaambia chochote tunachopokea kwa Mungu tunapokea kwa nini?
I taught you,
Tunapokea ndio ya Mungu kwa imani,
what you receive from God, we receive by faith.
na tunapokea hapana ya Mungu kwa imani.
We receive yes by faith, we receive no by faith.
Ayubu aliipokea hapana ya Mungu kwa imani.
Job received no from God by faith.
Ndio unamsikia anasema Mungu atupe mema asitupe mabaya.
And he says, should God only grant us good, not bad?
Sasa mlokole leo akipita mabaya tu,
But when you pass through situations,
uko wapi? Mbona ni kama umeniacha? Mwili huu wa nyama unachoka, peke yangu sitaweza, usifiche, una mapambio yako, hili limeniumiza sana, safari hii nimeumia sana. Yaani Mungu anasema kwa kweli nina kitongoji. Kwa nafikiri Mungu ni wa keki tu, keki tu.
you think God is only for cake.
Kuna saa ya mawe.
There are times stones.
Na nikupe tu siri, Mungu anaanza kuzipima imani anapoanza mchakato na wewe.
Let me give you a secret. God begins to test faith when he begins a process with you.
Uzito wa mchakato wako
You know, the seriousness of your process
ndio uzito wa ahadi yako.
is the seriousness of your promise.
Unajua kuna watu hapa tukiwaambia Bwana asema
If I tell them people here, God says, you shall be great, they receive that.
utakuwa mtu mkuu, hiyo anaipokea. Umesikia?
They say, have you heard that?
Nayo hadi video. Kila saa na meditate online, you see, hapa ni evangelist alikuwa anasema mimi nitakuwa mtu mkuu, sema amina.
I see.
Yaani hapa nina neno la unabii, Bwana amesema.
Evangelist said, I shall be a great man. Now you see the prophecy of
Aka kajamaa akajaenda kumuuliza Mungu. Mungu akikupa ahadi muulize na mchakato.
when God gives you a promise, ask for process.
Uzito wa mchakato wako unategemeana na uzito wa ahadi yako.
The seriousness of your process depends on the seriousness of your promise.
Ndio maana kuna watu unawaona wanapita kirahisi, lakini unapita mahali pagumu mpaka unajihurumia. Usijihurumie, ufanani nao. Wewe ahadi yako inaweza kuwa ni kubwa kuliko ahadi zao. Kwa hiyo uhakikishe ya kwamba unapita kwenye huo mchakato mpaka unamaliza. Mchakato wa kumpata Isaka haukuwa rahisi, na hata alipompata Isaka Mungu alimtaka tena Isaka.
When God promised Abraham to have a child, the process was not simple. Even when he had Isaac, God wanted Isaac.
Mungu alipomwambia Yusufu utakuwa waziri mkuu, alipokea hiyo ahadi na umbea na kierere.
When When God told Joseph shall become a prime minister, he received that.
Hadi akawa anaringishia ndugu zake. Yusufu ili aweze kuanza mchakato, Mungu alichofanya alihakikisha ndugu zake wote wanafanyaje?
For Joseph to start a process, God made sure that his brothers hate him.
Akauzwa kwa Waishmaeli.
He was sold to the Assyrians.
Sasa Waishmaeli wakawa wanampiga piga na kama fenesi.
So the Assyrians were feeling him.
We kaza kifua.
They fought him.
Wakaambia huyu kwa bei yake 150.
Say this one, by the way he is, maybe 150 shillings.
Maana kako kama kapanzi panzi ndo kachali chali. Sasa kwa bei yake tuchukue 150. Sema kama muzi 200 hatutoi. Wakamsema mchukue tu 150 inatutosha. Wakagawana.
So they bargained.
Yusufu akauzwa akapelekwa sokoni.
They sold Joseph.
Akaanza kule sokoni nao anapigwa pigwa kama fenesi.
He was taken out to the marketplace.
Akaja mteja wa kwanza.
There came the first customer.
Waambia unataka shilingi ngapi? 300. Akasema, huyu 300 gani panzi huyu kabisa?
How much? 500. This one, like a grasshopper.
Kwa mteja wa kwanza akamwacha Yusufu.
The first customer could not take him.
Akaja mteja wa pili hata wa 20.
Second, even 20.
Kumbe Mungu amepanga mteja wa kwa Potifa ndio amnunue.
God has a plan.
Mchakato.
The client from the customer from Potiphar.
Akafika mteja wa kwa Potifa akagonga gonga na mnaza hebu.
So there came Potiphar's servant.
Sema kalivyo kaensa mkatatusaidia huko mbele ya safari.
He said, the way he's handsome, he'll help us.
Wakakachukua, kakapelekwa kwa Potifa.
So they bought him, took him to the house of Potiphar.
Kakafanywa katawala pale.
He was serving in the house of Potiphar.
Angalia mchakato.
See the process.
Alipofika kwa Potifa, Mungu amekuambia wewe ni waziri mkuu.
At Potiphar's house,
Unafurahia furahia, unacheka cheka.
when the servant become a prime minister, you are laughing.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Hujui mchakato.
You don't know the process.
Ndio maana unanungunika nungunika.
That's why you are complaining.
Unalialia.
You are crying.
Unahuzunisha huzunisha watu.
You are
Unahamahama makanisa.
moving from church to church.
Unafikiri unatafuta ubora.
You think you are looking for quality.
Wewe mpumbavu kabisa.
You are quiet and full.
Sikiliza.
Listen.
Akaenda kwa Potifa.
So he went into Potiphar's house.
Alipofika kwa Potifa, Potifa akampa kila kitu.
At Potiphar's place, Potiphar gave him everything.
Yusufu akaanza kuimba mapambio ya kwa baba yake kule.
Now Joseph started to celebrate with all the praises.
Hakuna kama Mungu wa Ibrahimu, Bwana ni wewe. Anafurahia maisha kwa Potifa, anakula vizuri, analala vizuri, ameshtoka na mashavu mwaya we, anasema huyu ndiye Bwana wa Isaka na Yakobo.
He was rejoicing the life of Potiphar's house. He had everything.
Mungu akasema ngoja.
God said, wait.
Akanyanyua hisia za mke wa Potifa.
So
Yaani Mungu mwenyewe akaamua Yusufu atongozwe.
God decided
Yaani ni kalenda ya Mungu ikasema ili atoke hapa hakuna namna tutamchongea isipokuwa ametakiwa na bwana wake.
the calendar of God made it, he has to be carried out by accusation from the landlord.
Mbona mnaniangalia kama watongozaji? Nasema hivi.
I'm saying,
Yaani Mungu akamwangalia Yusufu akasema aka kajamaa kata kaka toke hapa kwa Potifa na kibali alichonacho, ili tumharibu, tusimgonganishe na wafanyakazi wenzake, tumgonganishe na bosi wake mwenyewe.
God looked at Joseph and said, this one, for him to be destroyed, let us,
Na ili agonganishwe na bosi wake mke.
for that to happen, the wife with the two.
Bwana akanyanyua hisia za yule mama.
So God rose the emotion that mama.
Kila tunakutana na Yusufu kwenye garden, lala na mimi. Yusufu anakimbia kwa chooni, anaosha vyombo. Haikuta chooni. Mzee vipi? Lala na mimi.
So all the time, the woman was approaching him.
Nyumba ikajaa, lala nami, lala nami, lala nami, lala nami. Yusufu kila kona, lala na mimi, lala na mimi.
So everywhere, sleep with me, sleep with me, sleep with me, sleep with me.
Lala na mimi, lala na mimi. Siku moja huyu mama akasema sasa, kumbuka yeye anafanya hivyo lakini mpango wa Mungu.
One day this woman said,
Yaani Mungu akahakikisha. Mbona kama hutaki kukubali kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu?
it was the plan of God.
Sio sehemu ya mchakato huo.
Is it not part of the process?
Kuna watu wengine kwenye huo mchakato walishamalizaga siku nyingi. Yaani walipofika hapo
Some people in this process, they could have finished it a long time ago.
wakamwambia ngoja Bwana, ngoja tuingie break kwanza ya mchakato. Mwambie yako,
Okay.
Ui. Mwambie yako ui. Kakipita huko, lala na mimi, lala na mimi, lala na mimi, lala na mimi. Pale ofisini, lala na mimi, lala na mimi.
So everywhere, the woman approached him.
Siku moja yule mama akamuotea, mchakato wa kimungu unaendelea.
One day that woman turned him,
Akamkamata akamwambia, wewe bwana mkubwa, haujai hata kwenye mkono.
grabbed him and said, are we doing it or not?
Tunaendelea au hatuendelei? Yusufu akasema hapa Ni kuchomoka kwa kwenye, yani unampita doba chwa kama swala.
So Joseph snapped off.
Akaambia hamna shida, hamna shida. Yeye ajidai kumkumbatia akachomoka chwa kama swala. Yule mama akasema wewe usijifanye mjanja, akamvua joo chwa. Alafu yule mama akaanza kupiga ui ui ui. Mmeniletea huyu tapeli huku ananibaka. Mchakato.
So the woman shouted that she was under rape.
Ili uwe waziri mkuu.
That the process to become a prime minister.
Wewe unafurahiaga ahadi, unajua mchakato?
You are rejoicing in promises. Are you happy with the process?
Wewe Mungu hawezi kuahidi kuwa mtu mkubwa ukategemea utakuwa na mchakato mdogo mdogo.
God can't promise to be a great person and expecting to have a small process.
Sio rahisi hivyo.
It's not so simple.
Ni kwenye mchakato Mungu anapima imani za watu.
It's in the process God is testing faith of people.
Ni kwenye mchakato Mungu anahamisha imani yako kutoka imani ya hisia kuja kwenye imani ya halisi.
It's in the process God transforms your faith from being emotional faith into genuine faith.
Pagumu.
That's the hard point.
Hapo hakuna anapatakaga hapo.
And that's where we want.
Kajamaa kakaja kakashikwa shati kaptula hivi.
So Joseph was then arrested.
Mbakaji, haraka hukumu ikatolewa.
So Joseph was arrested as a rapist.
Jela maisha.
So he was thrown to prison.
Kama umewahi kufungwa jela maisha, angalia unaweza kuwa unafanania na Yusufu.
He got a life sentence.
Jela maisha.
So he was sentenced the lifetime.
Akakaa kule jela
And he was there in the jail, in the prison.
mpaka Mungu akamfanya kuwa nyapara. Yaani maisha yameenda.
So life continued.
Alafu Mungu akasababisha wafanyakazi wa mfalme huko waunguze mikate.
Now God caused even those bakers of the king to burn the bread.
Unaona mchakato huo?
That's a process.
Alafu wao waunguze mikate warudishwe sero wakakae na Yusufu.
And after they burn the loaves of bread, they are thrown into prison.
Alafu Yusufu awatabirie ndoto yao. Alafu Yusufu awaambie mnikumbuke, waende nje wasimkumbuke.
They met Joseph. Joseph could interpret their dream.
Mchakato.
It's a process.
If God promise you, ask for process.
Kama Mungu alikuwa akikuahidi, uliza juu ya mchakato.
If you don't ask for process, you are expecting a wind.
Kama uulizi kwa habari ya mchakato, unategemea, unatarajia wind, upepo.
Ndio maana unaanza kunung'unika, uko wapi
This will begin to complain, where are you, God?
Mungu wangu? Umeniacha, umeniacha. Ulisema hata kwa mtumishi wako mimi ni kichwa ni jembe.
God, you have forsaken me. You said to a minister, I am strong.
Kwa nini Mungu? Kwa nini Bwana? Kwa nini hiki?
Why me?
Hamna.
Why this?
Unafikiri mchakato ni mwepesi?
You think the process is simple?
Yusufu akatolewa akaenda akawa waziri mkuu. Sasa
Joseph was taken out to become the PM.
Yusufu aliyetoka kwa baba yake
Now Joseph, who came from the father,
sio Yusufu aliyekuwa waziri mkuu.
you know the Joseph who was the prime minister,
Ndugu zake walipokuja kutafuta chakula,
when the brothers came to look for food,
wao hawakumtambua, lakini yeye aliwatambua wao.
they did not recognize him, but he recognized them.
Ni kawaida watu wanaokutendea ubaya katika mchakato,
Is normal. A people who do wickedness in a process, when you raise up, they might not recognize you, but because you are in the process, you remember them.
utakapoinuka wanaweza wasikutambue, lakini kwa sababu ulikuwa kwenye mchakato lazima utawakumbuka. Sasa ili ujue umevuka, angalia reaction utakachowafanyia.
For you to know your past your tests, see your reaction against them.
Rwana mangie, Mungu nisaidie huku kanisani leo. Hawakumkumbuka yeye, akawapa na chakula, akawapa na nini, wakaondoka awamu ya kwanza.
They could not remember him. He gave them food. He gave whatsoever. They left first says, could you do that?
Ungeweza, wamekufanyia yale yote na unakumbuka, ungeweza.
They did all wickedness against you and remember them.
Wakarudi mara ya pili, akawekea chakula na hela ndani.
Could you? They came second time.
Si ukasome Biblia, yani chakula na hela, wakaondoka.
He gave them food and some silver. He gave them food and some silver. Went out.
Mchakato umeshambadilisha Yusufu wa majigambo wa ndoto.
The
Unajua kwenye mandoto alikuwa anajigamba mno, mimi ndoto zangu, mimi mtajua, mimi. Mchakato umeshavunja vunja na majigambo hana tena.
process have broken all the braggings. It's not again with him.
Mwisho akawaambia, hebu mna mdogo wenu yule Benjamini, mwambieni aje.
Finally, he asked them, do you have the young brother?
We baba yetu hawezi kuruhusu Benjamini atoke nyumbani, kamwambieni atarudi salama.
I said, tell him.
Wakaenda wakashawishi baba zao, wakaja na Benjamini. Alipomuona Benjamini ndugu yake wa damu, kumbuka hao ni watoto wawili waliozaliwa na nani?
So they brought Benjamin, the last born. When he saw him, remember, this came from the same mother.
Raheli. Yusufu na Benjamini walizaliwa na nani? Raheli. In fact, Raheli alipokuwa anamzaa nani? Benjamini ndo akafa kwa sababu ya uchawi. Alipomuona ndugu yake akalia.
So when he saw his brother, he cried.
Baadaye ndugu zake walipokuja anawaambia neno hili, eti ninyi mlinitendea mabaya,
Later on, when the brothers came, we told them, You willed bad.
Lakini Mungu aliyageuza mabaya kuwa mema, ili kutokee wokovu kama hivi leo.
But God changed the bad to be good. In order there shall be salvation like today.
Hivi kweli huyu ni yule Yusufu aliyekuwa anaringisha ndoto?
Is it the same Joseph was bragging?
Nini kimembadilisha? Sema mchakato.
What changed him was the process.
Kuna watu hata kama mnaomba namna gani mtabaki kwenye level hiyo hiyo mpaka mmejua mchakato.
No matter how you pray, some of you here,
Kwa nini? Hakika kwa version ulionayo hustahili kitu fulani kukipokea. Utaua watu.
surely by the vision you're having, you are not worthy to receive certain things. Otherwise, you'll kill people.
Sema amina.
Say amen.
Vita yako
Your war
ipo kwenye mikono ya kuhani wako.
is in the hands of your priest.
Tafuta mawe ya kuweka katika mikono ya Musa.
I find something to support the hands of Moses.
Mungu anataka kila mmoja akawe mbunifu kwenye nafasi yake. Gather stones.
God wants everyone to be creative in your position. Kusanya mawe.
Gather stones.
Kusanya mawe.
The stone that can support your priest's hands.
Mawe ambayo yanaweza kutegemeza mikono ya kuhani wako.
Do the ministry
Fanya huduma.
comfortable for everyone.
Fanya huduma iwe nyepesi kwa kila mmoja.
Huu ni mwaka ninapomaliza, ni mwaka kwa watendakazi, mwaka wa kuinua mikono ya kuhani
This is the year, as I'm winding up, is the year for workers. The year support the hands of the priest than before.
kupita kawaida. Kazi ni nyingi na zinatakiwa zifanyike bila kujihurumia,
We have a lot of works to do. They have to be performed without pitying ourselves,
bila kujiona umechoka. Hata kama una mimba unapiga kazi,
without considering yourself you are tired, even if you find yourself expecting, but you work.
yaani unapiga kazi hata kama ni leba unapiga power.
You work even if in labor, you work.
Kwani hamuigi? Si mama yenu mmemwona hapa?
Have you seen your mother here?
Wewe dada, leo tu umeshika mimba namna unatembea kama bata mzinga.
Today you have conceived, you walk like a...
Nini? Mambo magumu. Kwa nini hauimbi? Oh. Huyu mtoto hajapenda maiki kabisa. Au mezaa Lucifer. Nilikuwa Jordan, Mungu akaniambia mwambie Clara aje ahubiri hapo madhabahuni, huyo hapo.
I was in Jordan and God told me, ask Clara to come to preach on the altar.
Mchana wake Mungu alishamwambia andaa somo kwa ajili ya Christmas, maana wewe ndio utahubiri Christmas. Mungu ameongea naye, yeye ni nabii.
God talked to him to prepare a talk on Christmas.
Alafu mimi niko Jordan, Mungu ananiambia usiku atakaye hudumu kesho ni Clara.
I was in Jordan, God told me to preach is Clara.
Na mimi nikatii, nikamwambia, nikampigia simu nikamwambia Bwana asifiwe, amen. Mungu amesema wewe ndio utahubiri kesho. Akaanza kupiga ukunga.
And I obeyed.
Ni kweli Mungu aliniambia, lakini nikasema mimi na tumbo langu hili nitapandaje madhabahuni?
I told her,
Alihubiri au kuhubiri?
is she preach or not?
It was among of the best sermon I had.
Ilikuwa ni moja ya semina bora zaidi ambazo nimesha kusikiliza.
Mwambie jirani yako, huu ni mwaka wa kufanya kazi ya Mungu kwa kuitegemeza mikono ya kwako.
Tell your neighbor, this is the year to work with the hands of, to support the hands of the priest than before.
Mwambie kakusanye mawe
Go and gather stones
ya kukaa na kutegemeza mikono yako.
to sit down and support the priest.
Nilikuwa nakwambia hivi, wazee walishindwa kwenye agano, lakini pili, wazee walishindwa kutengeneza watu waaminifu watakaowazunguka.
I was telling you this. The elders
Na wale watu sio habari ya kuchagua tu fulani, mzee Kijo utakuwa karibu na mimi, mzee nani utakuwa karibu.
is not just choosing people like Mzee Kijo, Mzee So.
Kuwachagua bila wao kujua wajibu wao na kuwafundisha, unaliandaa bomu litakalo kugeuka we mwenyewe.
Choosing people without them understanding their responsibility, you are preparing the bomb.
Ndio maana wale wazee walipoanza kupigwa wakaharibikiwa, wale wale watu wao waliowaandaa wakawasaliti, wakawaasi, wakawaacha hapo. Kwa nini? Hawakuwaandaa watu.
That's why those people were attacked by the same people were surrounding them. Why? Because they did not prepare them.
Ikiwa Mungu amekupa mafundisho haya ukaiacha hii kazi ya Mungu ikaharibika,
If God has given you this teaching and you let this work of God get corrupted, I'm telling you, you'll be caned.
na kuambia utachapwa viboko, ni heri ungekuwa hujui.
It's better not know.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
It's better you don't know.
Ni vyema kama utajua.
Lakini Mungu amekupa kujua.
But God has granted it now.
Utaruhusuje kazi yake iharibike?
And how do you allow his work to be destroyed?
Sema amina.
Say amen.
Akasema wakakusanya mawe.
He said they gathered stones.
Hebu niwekee hilo andiko. Nasikia nitoe unabii hapa.
I'm hearing I should give a prophecy here.
Niwekee hilo andiko. Mimi sijui.
I bring me that scripture.
Nyewe watu wa Arusha mpo?
People for Arusha, are you there?
Mnanielewa vizuri?
Do you understand me well?
I will never be the same. Touch your grace. My life has changed. Hebu niwekee. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Find a comfortable place for the priest.
Tafuta sehemu salama kwa ajili ya kuhani.
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake,
So they supported his hands.
mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake kathibitika hata jua lilipokuchwa.
One on one side, the other on the other side. His hands were steady.
Nataka nikuambie, tengemeza mikono ya kuhani mpaka uone ushindi wa maisha yako wewe mwenyewe.
Support the hands of a priest until you have the victory of your life.
Umenisikia?
Do you hear me?
Usichoke, shika hiyo mikono.
Don't get tired. Support the hands.
Kama ni mchungaji wa zoni, fanya.
If the pastor in the zone, do it.
Ni mchungaji wa kanisa, fanya.
A church pastor, do it.
Huko kwenye mataifa huko, sijui tumekupanda, sijui ni international, I don't care, I don't care who you are, do it.
Or planted you somewhere, don't mind, fanya.
Na wakati unafanya, kumbuka ufanye kwa ajili ya Daniel,
And as you do remember, don't do it for Daniel.
unafanya kwa ajili ya Bwana.
You do it for the Lord.
Na yule Bwana aonaye sirini atakujazi, atakubariki.
And the Lord who sits in the sacred place will reward you, will bless you.
Kwa hiyo mikono ya kuhani ikiwa juu, na wewe unaona ushindi kazini, na wewe unaona ushindi kwenye ndoa yako, ushindi kwenye biashara yako, ushindi kila mahali.
So the hands of priests are up, and you see victory in your office, victory in your marriage, victory in your business, victory everywhere.
Lakini ukizembea mikono ya kuhani ikachoka, hey.
But if you're lazy and the hands of the priest become weak,
Watu wote walioingiza wachungaji wao kwenye mashaka, kwenye wasiwasi, wakavuruga fahamu zao, waliharibu hatima zao wenyewe.
all people destroy the minds of their pastors, their priests, they destroy their own destiny.
Kuna watu wanaweza wasiwe na uchungu na kazi ya Mungu
Some people might not have pain with this work of God
kwa sababu hawajawahi kujua madhabahu inakusaidia vipi.
because I've never known how altar is supporting them.
Wewe uwe na uchungu na kazi ya Mungu, kwa sababu kuna watu wanajua kabisa nje ya madhabahu hizo ndoa zao hazipo,
But you must suffer for the work of God. Because some people know outside these altars, their marriages can't be there.
nje ya madhabahu hizo afya zao hazipo,
Outside their altars, their health not there.
nje ya madhabahu hao watoto wao hawapo.
Outside their altars, their children are absent.
Sasa unawezaje kukubali adui akaiharibu kazi ya Mungu?
How can you agree the enemy destroy the work of God?
Usiruhusu machokora wakakuharibu.
Don't allow bad people to destroy you.
Machokora ni nani? Ni watu ambao wamekimbia, hawataki malezi ya kiroho.
These are people who deny spiritual mentorship.
Wanaenda kila kanisa, kazi yao ni kuharibu tu.
They go to any church causing factions.
Wanachafua hapa, wakimaliza wanaenda wanachafua na pengine, wakimaliza wanachafua na pengine.
They are defiling churches everywhere.
Lakini naamini mpaka Mungu amekupa uongozi, amekufanya hadi kuwa mchungaji, amekupa nafasi ya kuwa kwenye hicho kiti, wewe ni mtakatifu
But I believe until God has given that chance, you are the saint.
na umekubali kulelewa.
And you have agreed to understand this.
Kama una ajenda nyingine ni wewe na Mungu wako.
If you have another agenda, it's between you and your God.
Na Mungu wa madhabahu hii hafanyi utani.
And the God of this altar does not joke.
Meona hapa nusu auwe watu, you can die physical.
You see, almost kill some people.
Hafanyi utani.
He's not joking.
Kama ulichezea madhabahu zingine huko ukatembea kawaida kawaida, jua kabisa. Mimi nawaambia hata Jumapili mliona aliponiambia nashuka, nilitoka pale mimi nikaja nikakaa zangu hapa nikampisha, kwa sababu najua yupo
If you are joking to other altars, be careful this altar. You saw it on Sunday.
ofisini kwangu pale. Ukiwa umekuja unakaa kwenye kiti na kusikiliza, ukiondoka mimi wanatoka kwenye kile kiti nakaa pembeni pale unapokaaga wewe, naanza kuongea naye, namwambia wewe ndio mwenyekiti, mimi sina hiyo ofisi, hiyo ofisi ni ya kwako, ni rehemu, nitakase, nipe nafasi, Nisaidie kwenye hii kazi.
In my office,
Naongea naye kama unavyokujaga unaniona nimekaa kwenye kile kiti, namuogopa kupita kawaida.
So I always talk to him just as you come and talk to me in that chair. I really fear him.
Kusanya mawe,
Gather stones and put them somewhere.
weka vizuri, acha kuhani akae.
Let the priest be comfortable.
Tengemeza mikono ya kuhani wako.
Support the hands of your priest.
Kama ni mwanakwaya, unapoimba unaitengemeza mikono.
If you're in choir, when you sing, support the hands of your priest.
Usichoke.
Don't get tired.
Kazi hiyo inahitajika siku nzima mpaka jua lifanyeje? Likuchwe.
This work is needed the whole day until the sun go down.
Usiangalie muda mbona unaenda.
Don't look at the time, what is going or not.
Usiangalie mpaka tupate ushindi.
Don't look at the time until you have victory.
Lazima tupate ushindi.
We must have victory.
Muda umekaribia.
The time was almost there.
Usirizike ukafikiri Mungu ameshatuinua, bado.
Don't be satisfied. We are not, we have to go there.
Mpaka jioni. Maana ya jioni ni nini? Mpaka mwisho wetu.
What the meaning of evening until our end?
Ukiona Biblia inatumia neno usiku ama jioni, maanake ni mwisho wa siku.
When the Bible says sundown, it means the end of the day.
Shika hapo mpaka mwisho.
Press on to the end.
Usirubuniwe, usiharibike, usiache kanisa, usiharibu familia yako, usiharibu ndoa yako, usiharibu watoto wako, usiache kipawa chako.
Don't be deceived. Don't be corrupted. Don't stop the church. Don't destroy your family. Don't destroy your marriage. Don't destroy children. Don't let your gift.
Shika mpaka usiku wewe.
Press on to the night.
Mwambie jirani yako, nitaishika mikono ya kuhani mpaka usiku.
Tell your neighbor, I support the hands of the priest until sundown.
Usiku ni upi? Usiku ni upi?
What they say then?
Mwisho wa uhai wako, jua litakapotanda,
That the end of your life, when the sun will go down,
saa ya giza ifikapo, saa ya giza ifikapo, tunasema amemaliza mwendo.
when the time of darkness is, we say he has finished the race.
Alikuwa mhubiri mzuri, lakini usiku wake umemkuta akiwa kwenye madhabahu ya Bwana.
He was a good preacher, but the darkness has come to him. Is in the altar of God.
Alikuwa mwimbaji mzuri, lakini amemaliza usiku wake kwenye madhabahu ya Bwana.
He was a good singer, but as he finished the race, it's night in the altar of the God.
Usiku wako utakukuta wapi?
Where will your night find you?
Na usiku wako utakukuta umefanya nini?
And where is your night? What will it find you have done?
Je, usiku wako utakukuta bado unatengemeza? Nitazame usoni wewe, utakukuta bado unatengemeza mikono ya kuhani?
Will your night find you still supporting the hands of the priest?
Au usiku wako utakukuta kwenye mambo yako?
Or your night will find you in your own things?
Ulishaachaga kanisa siku nyingi, umeshaanza kufanya vita hata na aliyekuwa anakuwekea mikono,
You quit church many days back. You even wage war against the person who laid hands upon you.
umeshaanza hadi kunena maneno mabaya, umeshajua na madhaifu, unatukana tu sasa.
You start to speak bad words. You know your weakness, now you are insulting your priest.
Maana hakuna mahali ambapo hakuna madhaifu.
There is no place without weaknesses.
Usiku wako utakukuta wapi?
Where will your night find you?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwangalie jirani yako, muulize, kwa kazi Mungu aliyokupa,
Look at your neighbor. Ask your neighbor. By the work God has given to you, make sure you talk to somebody.
hakikisha kuna mtu unaongea naye. Usikae kama zombi.
Don't be there like Msukule.
Mwambie hivi, kwa kazi Mungu aliyokupa,
Tell him this. By the work God has given to you,
usiku wako
your night,
utakukuta unafanya nini?
what will your night find you doing?
Andaa jiwe,
Prepare a stone.
tegemeza
Support
mikono ya kuhani.
the hands of your priest.
Kusanya mawe,
Gather stones.
kusanya mawe.
Gather stones.
Mchungaji, acha kushika matope, kusanya mawe,
Pastor, don't hold mud. Collect stones.
kusanya mawe.
Gather stones.
Daudi alichukua mawe matano
David took 5 stones, meaning 5 ministries.
kwa tafsiri ya huduma tano. Kusanya mawe, kusanya mawe kama shemasi, kusanya mawe kama mwimbaji, kusanya mawe kama kamati ya maendeleo ya kanisa,
Gather stones. Gather stones as a deacon. Gather stones as a singer. Gather stones as the church development committee.
kusanya mawe kama mzee wa kanisa,
Gather stones as the elder of the church.
kusanya mawe kama nabii,
Gather stones as a prophet.
kusanya mawe kama mchungaji.
Gather stones as a pastor.
Mawe mengine ni ya kujenga msingi.
Some other stones for laying foundation.
Halo? Mengine ni ya kuwarushia wanaokuja kuharibu.
Other stones for throwing to people who come to destroy the ministry.
Kuna magoliati yanahitaji kupigwa jiwe la kichwa,
Some Goliaths need to be stricken in the head.
ambayo sio kuhani atapiga, wewe ndio utapiga.
Not the priest to do it, you are going to do it.
Kuna magoliati wengine ni wewe wa kuwatandika ya uso,
Other Goliaths are for you to finish them up.
kwamba hii kazi imejengwa na Bwana, wewe hautaiharibu.
This work is built by the Lord. You won't destroy it.
Hii ni madhabahu ya Mungu, wewe hautaiharibu.
You can't destroy the altar of God.
Na Mungu aliniweka hapa kwa majira kama haya, nisimame hapa kwa majira kama haya.
And God put me here for a time like this.
Pokea hilo jiwe.
Receive the stone.
Sio naona hangaika, naona wanamrushia kuhani mawe, naona hangaika, apigwe, apigwe pamoja.
They throw the stones to priests and rejoin.
Wachungaji wengi walipoanza kupigwa na maadui wakashangaa na washirika wao nao wamegeuka wanawapiga mawe wachungaji wao.
When the pastors were attacked by the enemies, even their members also turned against them.
Malebosika bahatas mara malaka sobra hataka heli mama no sikatai haimalokotasiamatos rababante kesiabahatos hele mamanto sikabahatas shelibabanto siabaharoka ramamando kobrahadikatas. Raise up your hands. My God.
Inua mikono yako.
Hebu acha mazoea, inua mikono yako. Rimamando robo sikarabashata rabasa. Lord Almighty,
Mungu mwenye nguvu,
we are here.
tupo hapa.
Yale uliyoyasema, acha kutoka toka nje, ni saa ya maombi.
The things you have said,
Tumeyasikia.
we have heard.
Tuko tayari kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya mwaka 2026.
We are ready for the work for the year 2026.
What are you doing? Kuna vita unayo ya ndoa,
You have a war in your marriage.
kuna vita unayo ya huduma,
You have a war in ministry.
kuna vita unayo ya kiuchumi.
You have a war financially.
Inategemeana na namna umeitegemeza mikono ya kuhani wako.
It depends on how you support the hands of your priest.
Kama umezembea,
If you have been lazy, you will see you under attack.
utaona unapigwa. Sisi ndio tunatakiwa tuhakikishe Tanzania inamsikia Mungu.
I'm hearing God.
Sisi ndio tumepandwa ili kuhakikisha ya kwamba ufalme wa Mungu unajengwa katika nchi hii.
We are planted to make sure that the kingdom of God is built in this country.
Acha kusema amina, sikia moyoni mwako. Sisi ndio tumechaguliwa kuhakikisha ya kwamba kanisa la Mungu linajengwa.
We are chosen to make sure that the church of God is built.
Sisi ndio tumesimamishwa na Mungu kuhakikisha ya kwamba tunarudisha heshima ya kanisa.
We are established to make sure that the honor of the church is restored.
Sisi ndio tumechaguliwa na Mungu kuhakikisha ya kwamba utukufu wa Mungu unaonekana tena juu ya wanadamu.
We are chosen by God to make sure that the glory of God is seen again among people.
Tena akapaita mahali hapa maskani ya Mungu na watu wake.
He called this place the dwelling place of God and his people.
Tena akapaita mahali hapa
And he called this place
maskani ya Mungu, maskani ya Mungu, maskani ya Mungu, maskani ya Mungu na watu wake.
the dwelling place, the dwelling place of God, the dwelling place of God, the dwelling place of God and his people.
Haya malosi brahatas parabababonta katai. There is a special anointing that is coming down
Kuna upako maalum unashuka chini kukupa nguvu
to empower you to have supernatural understanding
kuwa na ualamu.
how you can gather your stones, namna utakavyokusanya mawe yako kwa ajili ya kujenga misingi, kwa ajili ya kupiga maadui walioandaliwa mwaka huu. Hela boko brahatas aikomelita bahatos saikobelia babanto. If you can speak in tongues, that's the time to soak in the spirit. Aikebelia babonte sika. Hey! Saikomelia tai. Raikobelita mahanto. Aikobelita mahantos. Raikobebente keliaso. Can I hear you? Ayababanto. Saikobebente kelia. Ay, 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 ay. Hey! I can sense anointing here. I can sense power. Can I hear you? Don't be lazy. Saikobeliata. Raibobonte kebarahatas. Shabababo siata. Hey! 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 Hey!
Bababonte peleka. Saikobebetelia bababa. Aikobelia bababano. Saikobebeneleka. Shaila babando. Eria bababondereba. Saikobelia babona. Sekebelia ndorobosa. Sakabababonda. Saikobebento kapalio. Shaliabente kebelianto. Saikobebento koliaba. Can I hear you? Release your spirit and pray. Lord, empower me. Lord, empower me. I need supernatural empowerment. Psychobelia bonsa. Psychobelia tos. Raikobebente kebalos. Can I hear you, woman of God? Can I hear you? Wherever you are. Acha mzaa omba. Cry for spiritual empowerment. Psychobebento koparadi.
Holy Ghost. Shakarabasa. Robobo Sakabaras. Rebo Shakayamanos. Yanterebosa. Enamo Saikamamonda. Emo Sikiri Mamonda Raba. Empower me. Give me wisdom to get a stone. In the name of Jesus. Riku Siki Barara.
Cry!
Riki Siki Mamos.
Cry for spiritual empowerment.
Rebo Shakarabasa.
Cry for spiritual empowerment.
Empower me.
Cry for spiritual empowerment.
Empower me.
Tell God, empower me.
Oh Lord.
I kobelia pamonta. Psycho bebento. Raiko bebentosia. Woo. Cry for spiritual empowerment. Tell God, empower me. Can I hear you?
Empower me. Empower me, Lord. In the name of Jesus. Empower me. Give me power. Oh Lord. Oh Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. To kill Amalek. In the name of Jesus. Give me power. Give me power, Lord. Shaka paradia. Shaka rabasa. Yeterebosaka. Yantarabokos. Selimosina. Intebobosa. Yeborika paradas. Yeka paradiamanta. Shandeleborina masa. Lebrakata sakapara. Yeka parakatas. Yeka saka paradia. Asupradika para. Asuprakatas. Seteleka para. Aprakatos kabar. Arukasa. Dunamis power. Give me power, Lord.
Cry for spiritual empowerment.
In the name of Jesus.
May you, Lord, empower me.
Empower me.
Can you cry?
Empower me. Woo! Shayama. Seremamasa. Seke paradia. Asuprakatas. Give me power, Lord. Sarimo Sikama. Santeleborina. Asuba Shaka para. Asupragadas. Ika paradiama. Ebo Sakarabasa. Yetarabasa kayama. Yanterebo Sikama. Sandobobobobos. Roko Soko para. Rika Saka para. Give me power. Give me power. Power, power. Oh, power, power, power. Power, power, power. Give me power in the name of Jesus. Power belongs to you. Give me power, Lord. That power belongs to you. Introduce it to me now. In the name of Jesus. Shaka paradia. Seka paradia manta. Asuka mayante sata. Jete katakatas. Shaka paragaras. Yetarabasaika. Yanterebosika. In the name of Jesus. I receive power.
Cry, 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 cry.
I receive power.
From my head to my shoulder.
I receive power.
Kuanzia kwenye kichwa changu, kwenye mabega yangu, kwenye miguu yangu.
I receive power. I receive power. I receive power.
Nipe nguvu Bwana.
I receive power.
Give me power.
I receive power. I receive power. I receive power. I receive power in the name of Jesus. Shaka parararas. Rekatararabasa. Roko sakarababa. Power of prayer. I receive power. I receive power. Power in the ministry. I receive power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Shetetetes. To raise of the peace. I receive power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Power of victory. I receive power Seteteterekosa. Shakaparagas. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai. Napokea power. Napokea nguvu kwa Roho Mtakatifu. I receive power. The fivefold ministry. I receive in the name of Jesus. Setetetetesika. Shandarabasa. Power, apostolic power. I receive power. Orabashaka rabasaka. Roko saka rabashana. Yante seketas. Ikaparadiama. Suparagatasa. Ikaparadiamano. Kwa jina la Yesu napokea nguvu. Napokea nguvu. Nguvu ya kuimba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kusimama na kuhani wa Mungu, nguvu ya kutegemeza mikono ya kuhani hata jua kuchwa. Kwa jina la Yesu, mpaka nione ushindi, sitaishia njiani. I receive power in the name of Jesus. Pasete rebosa, rokosa karaba, Alpha and Omega anointing. I receive the name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye